Walimu wakuu, waratibu, msijidanganye kuweka wanafunzi Disemba hii shuleni. Kama kuna mwalimu mkuu na wanafunzi darasani, naomba tuwapige simu watawanyike. Tunataka wanafunzi wajifunze kwa mihula ambayo imeelekezwa na serikali. Sasa tumeanza kutumia mwanya huo kujikusanyia pesa ndogo ndogo kwa kisingizio cha kuwafundisha wanafunzi, kuwatayarisha kuingia madarasa ya mitihani. Ninyi mlitayarishwa? Mtoto anasoma kuanzia Januari, hapumziki midterm ya kwanza, hapumziki June, hapumziki Disemba. Hiki ni kichwa cha binadamu, kichwa cha roboti? Jamani walimu, mnamsikiliza vizuri? Yeah. Kwa nini tunalazimishana hivi? Mimi Mama Buchuma kama sielewi, hata ukinisomesha physics mwaka mzima nitascore zero. Lazima nikuhakikishie hilo. Yaani hata ukianza na mimi Januari na physics mpaka Disemba nitascore zero. Tuwe waangalifu. Viongozi wanaoelekeza kutokufunga shule wameelekeza kutokufanya hivyo. Kwa hiyo don't do that. Wadhibiti ubora, katibu mkuu ametuelekeza nchi nzima kutoa taarifa ya shule ambazo zitakuwa on this December. Watu mpaka wanachanganyikiwa. Shule zifungwe, tuzingatie mihula, tusimamie ufundishaji wa walimu wakati wa shule. Tusisubiri shule zinafungwa ndio tuchukue wanafunzi tuwaingize katika madarasa, tunawaandaa kwa ajili ya mitihani. Mitihani ya kwenda wapi? Kupitia semina hii mtafundishwa namna ya kusimamia ufundishaji wa walimu wenu shuleni. Hakikisheni walimu hao wanazingatia mihula ya shule, wanafundisha kwa siku 194 ambazo serikali imezitenga kwa ajili ya ujifunzaji. Shule zote za msingi, shule zote nchini zitaunda timu hizo. Na ndio maana sasa tumeyaleta mafunzo katika halmashauri ili myamiliki wenyewe, kuwe na mwendelezo, sustainability ya mafunzo haya, kwamba sasa tusiwaite tukawapeleka sijui Mwanza sijui wapi. Tunaleta mafunzo katika context mahali hapo mahalia, muweze kuyamiliki mafunzo haya na kuyafanya yawe mafunzo ya mwendelezo. Mtaendelea kufundishana ninyi kwa ninyi kuhakikisha kwamba kila shule inatekeleza hiki ambako tunataka kifanyike kwa shule zote, na tuna matumaini kwamba baada ya shule zote nchini kuwa na udhibiti wa ndani wa utekelezaji wa mtaala, elimu itapanda. Hatutaki mambo yaende hovyo hovyo tu. Tunataka tudhibiti kuanzia ndani ya shule na baadaye tudhibiti nje ya shule. Udhibiti unalenga kuwezeshana, kuhakikisha kwamba kila mtu anatekeleza wajibu wake mahali